Idadi ya Wakenya ambao wameathirika na ukame hapa nchini huenda ikaongezeka kufikia mwisho wa mwaka huu. Kaunti ya Narok ambayo ni mojawapo wa kaunti ambazo zimeathirika na hali hii, serikali pamoja na wafadhili wakishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu wamezindua mpango wa kutoa vyakula vya msaada kwa familia 2,500 katika kaunti ya Narok, huku mkewe naibu rais Dorcas Gachagua akiwataka Wakenya kujitokeza kutoa msaada kwa walioathirika.
By the end of the year, given that the October, November, December rains are projected to be inadequate. As the drought continues to intensify, the needs of the community continue to increase. People need food, water, and health services, among others. However, the effects go beyond sleeping hungry. Also supporting rehabilitation of strategic water sources and have partnered with the Kenya Meat Commission to buy and slaughter livestock under the offtake program. Over 300,000 people have benefited from this program.
Haba na haba ujaza kibaba. You just need that one shilling, donate it even to the Red Cross, whatever account, the account, and those many shillings will make millions that will be able to make a difference.
Naye kiongozi wa kanisa la Kianglikana nchini Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit akizungumza baada ya kuzindua mradi wa kuchimba visima vya maji katika kaunti ya Machakos, ameomba chakula zaidi cha msaada kusambazwa kwa wananchi katika kaunti 26 zilizoathirika haswa kaskazini na mashariki.
Kanisa ikiwa miongoni mwao na serikali la kitaifa, tutainuka sisi wote kushughulikia janga la njaa kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu it is a reality, ni jambo la hakika ambayo inatukumba wakati huu, na njia moja ya kuonyesha upendo moja kwa mwingine ni kuhakikisha kwamba kila familia ambayo ina tishio la janga la njaa imepata msaada.
Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Kajiado ambayo pia imeathirika na ukame kupokea msaada wa chakula kutoka kwa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na mashirika yanayohudumu katika kaunti hiyo.
To assure the people of Kajiado that as a county we continue to reach out for you, and we are grateful to the national government because we are also seeing now they have put in a great force. And so on behalf of our government, we want to truly thank our partners and our well-wishers for supporting us.